Ni ripoti kutokea mkoani Kigoma hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kigoma, ambapo leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye ameitisha mkutano wa waandishi wa habari ambao wamefika hapa. Kubwa ambalo alitaka kuzungumza ni kuhusiana na taarifa za jana kuhusiana na volkano ya mchanga ambayo iliyotokea katika kijiji cha Pamila. Lakini jambo lingine kubwa ambalo wamezungumza kuhusiana na tukio hili, tayari wataalamu washachukua sampuli ambazo zinapelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili kujua chanzo, pengine kama kuna madhara ambayo yanaweza kujitokeza watu ambao wakichezea katika maeneo hayo. Lakini ametoa msisitizo kwa wananchi ambao wanazunguka kijiji hicho kuchukua tahadhari kutofika katika eneo lile ambalo tope limezunguka takriban mita 50 katika eneo hilo. Hapa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye anazungumza kwa urefu zaidi.
Nimewaiteni leo ili kutoa taarifa fupi juu ya tukio la kububujika kwa tope, kwa kizungu wanaita sand eruption, ambalo limetokea kitongoji cha Pamila ambacho kiko kijiji cha Pamila kwenye kata ya Matendo, moja kati ya kata zilizo katika wilaya ya Kigoma na halmashauri ya Kigoma vijijini. Na kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe 1 Julai ilitolewa taarifa kutoka kwa wananchi juu ya uwepo wa hali ya kububujika kwa tope zito katika eneo la Nyankala huko kijiji cha Pamila, kata ya Matendo, katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma hapa mkoani Kigoma. Na kwa kadiri ya maelezo ya wananchi ni kwamba tope hilo lilianza kidogo kidogo katika shamba la mtu mmoja aitwaye Musa Mvugwa Magagi, shamba ambalo liko takriban kilomita 2.1 hivi kutoka kwenye makazi ya watu, kwa maana pale kwenye kitongoji cha Pamila. Na eneo hilo linatumika kwa shughuli za kilimo kutokana na kuwa ni karibu na eneo ambalo ni chepechepe, lakini pia kuna shughuli za ufugaji wa samaki. Kwa hiyo mnamo tarehe 1 Julai, diwani wa kata ya Matendo Mheshimiwa Ilak Isa Ramadhani na baadhi ya viongozi wa eneo hilo, baada ya kupokea hizo taarifa, walitembelea eneo hiyo kwa ajili ya kujionea hali ilivyo ili waweze kutoa taarifa kwa uongozi wa wilaya. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo na kutoa taarifa kwa uongozi wa wilaya, tarehe 2 mwezi wa 7, kwa maana ya jana, kamati ya usalama ya wilaya ya Kigoma pamoja na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali nao pia walitembelea eneo hilo ili kujionea hali halisi. Na kufuatia hali hiyo, serikali kupitia wataalamu wake wa madini, mazingira na wa hali ya hewa walifanya uchunguzi wa awali na kufanya tathmini ya madhara yaliyojitokeza kutokana na ububujikaji wa tope hilo. Lengo lilikuwa pia ni kupata maoni yao ya kitaalamu juu ya jambo hilo ambalo lilianza kuleta taharuki kwa watu, lakini pia kuongea na wananchi ili waweze kutathmini chanzo cha tukio hilo, lakini pia kujua kama kuna madhara ambayo yamejitokeza. Lakini wataalamu baada ya kufika eneo hilo, kwa taarifa ya awali walitueleza kuwa hali hii inajulikana kama mlipuko wa mchanga au kwa Kiingereza sand eruption au sand volcano au sand boil. Na hiyo inatokana na kwamba au mahali ambapo pengine kuna miamba ambayo ni laini iko chini ya ardhi, na miamba hiyo inakuwa na safu za mchanga pamoja na maji, na pia kuna mgandamizo mkubwa wa hewa chini ya ardhi, na ikitokea hivyo na kama kuna mpasuko wa miamba laini, basi huo ndio unaotoa nafasi ya mchanga na maji Kutoka chini ya ardhi na kuja juu katika hali ya tope tope. Sasa hali hiyo inaweza ikasababishwa na tetemeko la ardhi au mgandamizo mkubwa wa hewa kutoka chini. Na sote tunafahamu sisi pia tuko kwenye eneo ambalo tunakumbwa na matetemeko ya ardhi. Lakini pia wanasema mchanga huu laini kwa mujibu wa uchunguzi walioufanya ni wa baridi na si kama ule ambao tungeweza kupata hofu ya kusema kuna mlipuko wa volkano kama ambavyo sisi wote huwa tunafundisha kwenye jiografia. Volkano ambayo inatoka baadaye na uji ambao unakuwa ni wa moto mpaka uje upoe. Sasa katika mazingira ya pale hakukuwa na jambo hilo, na kwa hivyo mchanga huo laini katika hali ya kawaida ni kwamba hauna hatari yoyote kwa wananchi, lakini kwa kuwa bado jambo hilo lilikuwa linaendelea, zilichukuliwa tu tahadhari za kusema huwezi kujua mpasuko huo na hiyo prosesi inayoendelea inaweza ikasababisha hilo tope laini pia likaleta madhara, kwa sababu huwezi kujua ardhi imemeguka au imelegea kiasi gani. Kwa hiyo hatari iliyoko pale ni kwamba watu wanaweza kukumbwa na shida kama zile ambazo wenzetu wanakumbwa kwenye maeneo ya pwani, hasa kwenye delta ambako unaweza ukakumbana na quicksand. Yaani unaenda unapeleka mguu unazama, ukisema ngoja nipeleke na huu mwingine ili nichomoe huu, unakuta unazamisha yote miwili na mwisho wa yote sasa unaweza ukashindwa kutoka. Kwa hiyo kilichofanyika, kwa kuwa tope hilo limesambaa kwenye mashamba ya watu, lakini bado mimea haijaathirika, wataalamu waliamini kwamba kwa hali ya muono wa awali hakuna athari kuhusu tope lile. Kwa sababu kama ingekuwa ni tope ambalo lina kemikali mbaya, basi tungeshangaa, tungekuta yale mashamba ambayo yameingiwa na tope hilo yameathiriwa na hizo kemikali na ikiwezekana kukauka, kwa sababu halikuwa jambo la siku moja. Lakini hawakuishia hapo, wamechukua sampuli ili kuweza kupata vipimo vya kimaabara ili kuona kama kunaweza kukatokea hatari yoyote ambayo inaweza ikaathiri watu, lakini pia inaweza ikaathiri mazingira. Kwa hiyo kupitia taarifa hiyo ya wataalamu ambao tuko nao hapa wengine, tunaomba tuchukue nafasi hii kuwaasa wananchi kutokuwa na hofu wala taharuki kwa sasa kuhusu mlipuko wa mchanga uliotokea kwenye eneo la Nyankara, lakini pia tuwasihi waendelee kuchukua tahadhari ya kuacha kusogea maeneo hayo na kusitisha shughuli za kibinadamu wakati taarifa zaidi kutoka kwa wataalamu wakiendelea na utafiti zaidi. Na kama tunavyofahamu, tope lile likifunika, manake kwa ulaini ule hautaweza kujua wapi palikuwa ni bonde, wapi palikuwa na mawe, wapi palikuwa na kisiki. Kwa hiyo si eneo salama sana kuendelea kufanya shughuli kwa sasa. Kwa hiyo tumetoa hiyo tahadhari, lakini tunaomba kupitia kwenu wananchi waendelee kuchukua tahadhari na wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi, lakini hali ni salama na tope hilo mpaka sasa hivi si tishio la mazingira wala la afya za binadamu na wanyama mpaka hapo tutakapopata taarifa zaidi. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.